Kiukweli kama ulivyosema, wamefanya kazi kubwa, na mimi nikipongeze chama changu sana, Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Palikuwa na ushirikiano mkubwa na mzuri kati ya chama, serikali pamoja na wananchi hapa, na ndio maana nao vijana wameiva vizuri. Lakini na wewe leo umekuja umeongeza nguvu, umeonyesha namna ambavyo unawathamini, lakini umethamini kazi kubwa ambayo imefanyika. Nikupongeze sana, lakini pia nimpongeze kiongozi wetu wa chama, ingawa ulishawakilishwa pia na kiongozi wa chama tulikuwa naye tangu mwanzo, kwa hiyo aliwashikia gurudumu hili vizuri na tumefanya naye kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hao vijana wamethibitisha, na hao wananchi wameniambia hapa kwamba wanataka mafunzo yawepo kiwe kituo cha kudumu. Sasa wananchi wakisema wanataka hapa kiwe kituo cha kudumu, maana yake wamefurahia mafunzo, na mimi nimeshukuru kwamba hata wakufunzi wangu hawajafanya matendo ambayo yameharibu maadili kwenye haya maeneo.
Wanakwambia ogopa teknolojia. Baada ya jana jeshi la wananchi JWTZ kutoa tamko baada ya kauli za Captain Tesha. Video hiyo aliposti msemaji wa serikali Msigwa na kusindikiza ujumbe mzito kweli kweli. Aliandika kwamba jeshi halihusiani na masuala ya siasa na ni makosa kujihusisha na masuala ya siasa. Lakini hii leo mwanadada anayeitwa Maria, mwanaharakati huko mitandaoni, ameweza kuiposti video ya huyu kamanda akijieleza na kujitapa kabisa kwamba anashukuru viongozi wake wa chama chake cha CCM. Je, anauliza je, hii nayo siyo siasa? Mbona mnasema bwana Captain Tesha amejihusisha na siasa wakati kuna baadhi ya makamanda ambao wamewahi kuzungumza hadharani kwamba wenyewe ni wanachama wa chama cha CCM na hawakuchukuliwa hatua yoyote. Bila shaka ukisikia KIMEUMANA ndo hii hapa, na wanakuambia ogopa teknolojia, kila jambo linakuwa na majibu yake kama kuna mistake iliwahi kufanyika. Naam, mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.